Kwa majina naitwa Hadija Salum Ali, naibu waziri wa elimu na mafunzo ya amali Zanzibar. Nimekuja hapa leo nikimwakilisha Mheshimiwa Waziri wa Elimu dada yangu Leila Mohamed Musa. Kiukweli tumefarijika sana na nimefurahi na nimehamasika kwa sababu michezo ni sehemu ya afya, ajira, burudani, na ukizingatia sasa hivi michezo pia ni kama utalii, kwa sababu once tulipo hapa uwanjani tumeruka live kwenye baadhi ya vyombo vya habari kama Suza TV na kadhalika, mpo hapa vyombo mbalimbali. Kwa hiyo pia inaleta hamasa, na ukizingatia baada ya ushindi zile zawadi ambazo wamepata kutoka kwa wadau wetu CRDB na Halotel pamoja na wengine, zinaleta motisha na zina motivate, zinajenga hamasa kwa vijana ili waendelee kufanya vizuri zaidi. Rai yangu kwa vijana, wasipuuze, wasidharau, hii ni fursa. Michezo ni fursa, michezo ni ajira, na vipaji pia wasivikalie, kwa sababu kupitia hizi fursa ndio unapojua kipaji chako kiko wapi. Huwezi kujua talanta yako ndio ajira yako, na pamoja inaweza kutangaza nchi yako. Mikakati sisi kama ni sekta ya elimu, kwa sababu sekta hii tunashirikiana na sekta ya Wizara ya Habari, Utamaduni na Sanaa na Michezo. Kwa hiyo tuko nao bega kwa bega. Kama leo hapa tumekuja kutumia viwanja vya Amani. Hii peke yake ni heshima, imetujengea heshima na tumewapa challenge vijana wetu na kuwachangamsha, kwa sababu Jumapili wanapepa, Jumatatu wanapepa. Kwa hiyo kabla ya pepa wamekuja kusisimua misuli ya akili na mwili ili kuwajenga capacity na confidence ya kwenda kufanya vizuri. Kwa hiyo nashukuru SMZ, tunamshukuru rais wetu wa Zanzibar, anawapa power, anawapa support vijana wetu wa Zanzibar wote, bila kuzingatia itikadi, kwa sababu yeye ndiyo kiongozi wa nchi na yeye ndiyo dhamana. Namshukuru sana na nampa big up kwa kutusupport yeye, kutujengea viwanja vizuri kama hivi vya kimataifa, International Arena, ukiacha AFCON ambavyo vinakuja. Kwa hiyo hii ni heshima kubwa kwetu.
Kuna mafungamano ya moja kwa moja baina ya michezo na ufaulu, performance ya wanafunzi. Kwa hiyo kupitia michezo wanafunzi wanajifunza mambo kadhaa, ikiwemo kwanza kuweka afya zao vizuri, lakini wanajifunza mambo ya teamwork, wanajifunza mambo ya time management, wanajifunza mambo ya coordination. Vitu vyote hivi vinatumika kwenye taaluma. Kwa hiyo kuna mafungamano ya moja kwa moja katika michezo na taaluma, lakini tunajua pia mwili ambao uko thabiti ndio akili iliyo thabiti. Kwa hiyo ikiwa mwili utakuwa uko fiti, maana yake na akili inakuwa iko fiti. SUZA kama SUZA hatuitazami michezo kama michezo, lakini kwa sasa tunaiangalia kama ni ajira, kama ni ajira. Kwa hiyo tumeona serikali imewekeza kwa kiasi kikubwa kwenye viwanja, miundombinu ya michezo, lakini pia imeleta tahsusi ya michezo kwenye elimu yetu ya kawaida ya kati na juu. Kwa hiyo nasi SUZA tumejipanga ili kuhakikisha tunaenda sambamba na hili lengo la serikali. Kwa hiyo kuanzia mwaka wa masomo ujao SUZA itatoa degree ya ualimu wa michezo, yaani bachelor degree in education, in physical education and sports sciences. Kwa hiyo ili kuhakikisha kwamba tunakwenda kusupport ile ajenda ya serikali ya kuimarisha michezo katika mashule, katika elimu. Kwa hiyo sisi tunaona kama ni fursa pia ya kuwaongezea vijana ajira. Kwa hiyo hicho ndio ambacho tumekipanga kwa sasa kama SUZA. Vijana inabidi waamke. Sasa vijana inabidi waamke, wazione fursa ambazo ziko mbele. Kila mtu yuko ni shahidi kwamba kila sehemu sasa hivi kuna viwanja vya kisasa. Kwa hiyo umeona nyinyi wenyewe SUZA baada ya kucheza michezo mashindano haya kabla tulikuwa tunayafanya kwenye viwanja vyetu vya kawaida sana, lakini tukasema vijana sasa iko haja ya kutumia rasilimali miundombinu ambayo serikali imetumia fedha nyingi kuwekeza. Kwa hiyo vijana watumie fursa hizi ambazo zipo, lakini pia waone kama michezo ni sehemu ya ajira, kwa hiyo waichangamkie kama wanavyochangamkia sehemu nyingine. Kwa hiyo ni highly paying job. Kwa hiyo tumeona wachezaji mpira sasa ni watu ambao wana kipato kikubwa sana, na sisi SUZA tumewekeza huko. Kwa hiyo tunakwenda kusupport vijana wetu kuhakikisha kwamba na wenyewe wanaingia kwenye soko, lakini pia tutatengeneza makocha, kwa sababu tasnia hii tayari imeshaonesha kwamba kweli inalipa.